Ngapi kwenye ligi? Moja eh? Tunaweka hapa moja, si ndio eh? Okay. Alafu sisi na wao lini? Mwezi wa 4. Tukicheza nao wakichezea kono la nyani na kwa ngapi? Eh? Basi kwa tumie calculator. Kwa hiyo tutachukua points zao tatu, si ndio eh? Kila mtu kwanza ashinde mechi zake. Hiyo haina pressure, si ndio? Alafu kwenye calculator tunafanya mahesabu yafuatayo. Unachukua points tatu za kwao, alafu unachukua moja ya kwao wanaoongoza wao, si ndio eh? Alafu tunatoa. Kwa hiyo inakuwa 3 toa 1. Sawa sawa na ngapi? Kwa hiyo Yanga atakuwa anaongoza kwa points ngapi? Alafu wao kuna mechi moja lazima wadondoshe. Kwa hiyo Yanga anakuwa bingwa kwa points ngapi? Imeisha, si ndio eh? Sawa. Kazi ya calculator haitaishia kwenye michuano ya kimataifa tu. Itaenda mpaka kwenye ligi. Sawa sawa eh? Kwa hiyo wakae wakijiandaa kwamba calculator ipo na tutaitumia kwenye gemu yao pia. Sasa nimeambatana na viongozi kutoka makao makuu. Tunaye mkurugenzi wa wanachama, mashabiki, matawi pamoja na masoko, ndugu yangu Ibrahim Samuel. Simama kidogo watu wakuone, wajue kwamba mkurugenzi yupo na tunatamba naye mpaka kwenye matawi. Nadhani kwa historia ya mpira wa miguu wetu wa Tanzania, huyu anaweza kama mkurugenzi wa kwanza kuja kwenye ngazi ya matawi. Au unaogopa? Lakini tunaye mtaalamu wa maudhui, huyu si mwingine Priva Dinho, Priva Abiudi Shayo, Priva Dinho. Mzee wa kuwakamia juu. Kazi yake nadhani mnaifahamu, si ndio eh? Lakini tunaye mtangazaji wetu wa Yanga TV, amekuwa akituhabarisha taarifa mbalimbali za klabu yetu, ndugu yangu Alwatan, simama naye pia wakuone mashine hiyo. Lakini tumeambatana na wahamasishaji wetu kutoka makao makuu. Tunao Yanga Influencers, tunao kundi la nyuki. Simameni wote kwa pamoja ili waweze kuwaona, na kiongozi wao ni Godi Yanga, nadhani alikuwepo hapa. Hawa tumekuwa tukifanya nao kazi mbalimbali, wamekuwa wakijitoa kwa klabu yetu kuanzia asubuhi mpaka jioni na hawajali watapata nini. Sawa sawa eh? Hiyo ndio maana halisi ya kuwa mwananchi. Sasa tunaanza. Calculator itakuja hii baadaye, lazima itumike tena. Hatujamaliza. Sasa kabla mimi sijazungumza na kuwachombeza kidogo, ningeomba nimkaribishe ndugu yangu Priva aweze kuwapa ujumbe. Tunao ujumbe kwenye maeneo mengi. Cha kwanza, wanayanga wanapaswa wajue hakuna raha kama kumaliza mechi ya mwisho nyumbani, na hakuna raha kama kuwaonesha Watanzania kwenye ardhi yako wewe ya hapa nyumbani una uwezo wa kumpiga mtu ukamwacha analia, alafu wewe ukafuzu kwenda robo finali. Yanga tunaweza kufanya hicho. Ishawahi kupewa kaa gate pass? Si ndio ameanzisha eh? Basi wataiga tu. Ndugu zangu, ujumbe umekuwa clear, umenyooka. Na kwa maelezo ya mkurugenzi, kama ulikuwa unamtazama usoni, ulikuwa unaona namna gani alivyokuwa akizungumza kwa hisia zaidi. Hii mechi ndugu zangu inamhitaji kila mwana Yanga aje pale kwa Mkapa. Hivi ninavyowaeleza, tiketi za VIPA kwa wale mnaovizia vizia, ikifika saa 12 tutaongea mambo mengine. Tutabakisha madaraja ambayo yamebaki. Wale ambao mmezoea kununua tiketi siku ya mwisho, tukipiga sold out, utatazama TV na mpira kwenye TV. Sawa sawa eh? Kwa hiyo tununue tiketi zetu mapema. Ndugu zangu, hii mechi kitu ambacho tunapaswa kushukuru sisi kama wanayanga ni kwamba tunapoenda kusali, wale jamaa kwanza wapande ndege watue pale airport. Au washafika? Bado eh? Wakishatua airport, semeni imefanyaje? Na sisi tutaomba wenzetu watakapoingia pale kwa Mkapa, na sisi tukishaingia tukapiga ile full house, yale mageti yafungwe. Sawa sawa eh?
Sababu anaweza akakimbia wale, ujue. Wakishaona ile vibe anaweza akakimbia. Mageti yale yafungwe. Alafu sisi tuugeuze uwanja wa Mkapa kuwa nini? Saluni. Sawa sawa eh? Alafu kinyozi nani? Yanga. Sasa sisi ndo tutaamua tumnyoe mnyoo gani. Kama Kolo alikuja uwanja wa Mkapa tukampiga kipara, je, hawa tuwapige nini? Narudia, kama Makolo alikuja kwa Mkapa tukachukua mashine yetu tukaigeuza, tukaugeuza uwanja wa Mkapa kuwa saluni, tukamnyoa kipara, si ndio? Sasa kama Kolo alipigwa kipara, je, hawa Waarabu tuwanyoe mnyoo gani? Sasa nyinyi ndo mtaamua mtakapofika pale tarehe 18 Jumamosi. Sasa mimi nataka nione mikono ambao inawezekana leo yuko tayari lakini kesho atakuwa tayari. Wangapi mpo tayari kununua tickets na kwenda tarehe 18 kwa Mkapa? Mkono juu, watu wajue kwamba Yanga ipo Kiwalani. Ukiangalia kombe la shirikisho lilivyoanzishwa na nia yao ilikuwa ni kuwawezesha wale failure losers wote waweze kupata na wao mashindano ya kuweza kufanyaje kushiriki. Na kama mna rekodi na kumbukumbu sawa sawa, hawa wenzetu mashindano ya aina hiyo ndo wanaoyapenda. Baada ya kuona kuchukua kombe lolote ambalo Yanga anashiriki, wakarudisha kombe la Muungano, au unaongopa? Alafu waliporudisha wakasema Yanga nyie msishiriki, waacheni na wenzenu wachukue. Manake Yanga angeshiriki tungebeba. Sawa sawa. Hata hiyo mwaka 93 wanaoisema kwamba wao walicheza wakafika finali, si ndio? Kwanza haikuwa Confederation Cup, hilo la kwanza. Lakini la pili, hawakuwa mabingwa, walishiriki vipi? Manake ndo tunaenda kule kule, walipewa nafasi ya kuwezeshwa na wao wakafanyaje? Wakacheza. Sawa, tupo na makamu wa rais. Baada ya kuona mwamko na mwitiko wenu, akasema na yeye anatamani azungumze na nyinyi ili muweze kuelewa namna gani viongozi wetu walivyokuwa serious na hii mechi na wanaitaka kweli hiyo nafasi. Kwa hiyo naomba nimpe fursa hii makamu wetu wa rais ndugu yetu Mheshimiwa Arafati aweze kuzungumza naye. Mheshimiwa makamu,
Habari yako Jimmy?
salamu alaikum.
Wa alaikum salam, unaendeleaje?
Naendelea vizuri bosi wangu. Niko hapa Kiwalani kwenye tawi hili la Kijiwe Samri.
Ndiyo, Jimmy. Ndiyo.
Hapa kuna zaidi ya matawi matano yameungana ya ukanda huu, wakiwa na lengo moja tu la kuhakikisha kwamba wanaitika wito ambao nyinyi viongozi wetu mmekuwa mkiwaambia pale ambapo timu yetu inapohitaji ushiriki wa hawa mashabiki wetu na wanachama wetu.
Mhm.
Sasa wanakusikiliza makamu wangu, karibu.
Ndiyo. Wananchi, habari zenu? Kwanza niipongeze timu yetu ya idara ya wanachama inayoongozwa na Ibrahim Samri na timu yake pamoja na timu Jimmy kwa kuweza kufikisha ujumbe moja kwa moja kwa wanachama wetu. Lakini la pili niwapongeze nyinyi wanachama wetu ambao mmekuwa ndio nguzo kubwa ya mafanikio kwenye timu yetu. Lakini kabla sijaendelea kusema ninayotaka kusema, niwaambie tu kitu kimoja nimekipata leo asubuhi. Nilikuwa nawasiliana na baadhi ya wachezaji wetu. Wachezaji wananiambia kwamba watu wengi wanadhani hatuta qualify, lakini sisi tuta qualify Dar es Salaam. Hayo ni maneno ya wachezaji wetu. Maana yangu ni nini sasa? Maana yangu ni kwamba wachezaji wetu wameshajiandaa kuhakikisha tunafanikiwa, lakini na sisi kama wanachama, wapenzi na mashabiki tuna nafasi ya kuwapa nguvu zaidi ili waende wakatimize hili ambalo wao wametuahidi.
Njia pekee ya kuwapa nguvu, tunahakikishe Jumamosi ya tarehe 18 saa 10 mchana ama jioni, ule uwanja huo umefunikwa na rangi za kijani, njano na nyeusi. Tunakwenda kuhakikisha tunakwenda robo, ni jambo kubwa. Itakuwa haipendezi tuna qualify halafu we uko nje ya uwanja wa Taifa, uko nyumbani. Lazima uwepo sehemu ya shughuli na wewe kama sehemu ya wahusika. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja achukue mtu wake anayemweza, amshawishi, azungumze naye kwamba Jumamosi kila mmoja awe nyuma ya timu yetu. Mnaniahidi hilo kwanza? Basi kama hilo limeisha, basi tujihakikishie, tujipige vifua, tukasogee kwa juhudi na nguvu zote, na dakika 90 tuwape nguvu vijana wetu. Lakini la mwisho, mimi niwapongeze nyinyi wanachama, mmekuwa nguzo kubwa sana, mmekuwa mkipigania timu yenu, lakini mmeamua kuiunga mkono kwa lolote lile, hali yoyote, nyinyi mmekuwa tayari kuipambania timu yenu. Ni jambo kubwa na sisi viongozi wenu ndio linalotupa nguvu na hamasa zaidi kuendelea kuipambania timu yetu na kuhakikisha inafika mbali zaidi ya hapa ambapo imekushafika. Najua vijana wetu hapo wamekuja pia kwa lengo la kuwahamasisha, lakini pia kuwasajili kwa wale ambao hawajajisajili kuwa wanachama. Thamani yetu inajengwa na idadi yetu sisi wanachama na ada zetu ambazo tunalipia kwenye klabu yetu. Tujitahidini kuhakikisha tunaongeza thamani ya klabu yetu kwa kupitia ada hizi ambazo ndio ambazo zinaweza kusema leo tunamtaka mchezaji gani, tunamfata popote alipo na tunamchukua, lakini ndio ada ambazo zinakwenda kutumika kuhakikisha timu inaweza kusafiri popote pale kwenda kuipambania logo yetu ya Young Africans. Kwa hiyo niwashajihishe tena, kila ambaye hana kadi achukue kadi, kila ambaye ana kadi hajailipia alipie kadi yake ya wanachama. Nyinyi ndio Aziz Ki na Djigui Diarra wa 12 na 13 ni nyinyi. Baada ya hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza kwa utulivu na niwatakie kila la heri kwa maandalizi ya kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi. Tukutane uwanja wa Taifa. Mimi ni